Secrets of Heaven. Read Understand.
Psaume chapitre 11 verset 3. Tuisome haraka sana. Biblia inasema nini? Kwani nitasoma shairi mbili hivi. Karibu.
Psaume 11, le troisième verset, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama msingi ukiharibika, mtu mwadilifu afanye nini?
Ile Kiswahili ya mwadilifu frere, tafuta ingine. Patia lisi asome. Mwadilifu. Mpatie ingine Kiswahili.
Nous lisons Psaume 11, le verset 3. Nous lisons dans les noms puissants de Jésus.
Amen.
Si le fondement sont détruits, que fera le juste?
Msingi ukiharibika, mpatie ile Kiswahili sasa atusomee. Tena ninyi wawili ni kama mtumishi na mjakazi. Soma haraka mpendwa.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atawaza kufanya nini?
Hii Kiswahili kuna shida. Atawaza. Okay, sawa. Lakini tunajua kama msingi ukiharibika mwenye yake atafanya. Acha nisome kwa utaratibu sana. Mathayo sura 1 mstari wa kwanza mpaka mwisho wake. Ningetaka mnitege masikio sana. Kitabu cha kizazi cha Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Abrahamu alizaa Isaka. Isaka akazaa Yakobo. Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake. Sijui kwa nini wanaweza sema Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake. Kwa sababu Yuda si mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni Rubeni. Lakini wanapoandika wanasema akazaa Yuda na ndugu zake. Yuda akazaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akazaa Asironi, Asironi akazaa Ramu, Ramu akazaa Abinadabu, Abinadabu akazaa Nasoni, Nasoni akazaa Salmoni, Salmoni akazaa Boazi kwa kahaba. Manake Boazi naye ni mtoto wa kahaba Rahaba. Mtakumbuka Rahaba kahaba ni yule kahaba aliponyoka walipoingia Yeriko. Boazi akazaa Obed kwa Rite. Obed akazaa Yese, Yese akazaa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi akazaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Unaona mwandishi anakamilisha vizuri misingi fasi wametokea. Salomoni akazaa Rehoboam, Rehoboamu akazaa Abia, Abia akazaa Asa, Asa akazaa Yosafati. Yosafati akazaa Yoramu, Yoramu akazaa Uzia. Uzia akazaa Yotamu, Yotamu akazaa Ahazi, Ahazi akazaa Ezekia. Ezekia akazaa Manase, Manase akazaa Amoni, Amoni akazaa Yoshia, Yosia akazaa Yekonia na ndugu zake wakati wa uhamisho wa Babeli. Nyuma ya uhamisho wa Babeli, Yekonia akazaa Saltieli, Saltieli akazaa Zerubabeli, Zerubabeli akazaa Abihudi, Abiudi akazaa Eliakimu, Eliakimu akazaa Azoro, Azor akazaa Sadoki, Sadoki akazaa Akimu, Akimu akazaa Elihudi tena, Elihudi akazaa Eleazari, Eleazari akazaa Matani, Matani akazaa Yakobo tena, Yakobo akazaa Yosefu mume wa Maria ambaye aliyemzaa Yesu Kristo. Tunaweza kuikaa. Najua leo itakuwa ngoma, lakini watu wa roho watanisikiza vizuri. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Roho Mtakatifu amesukuma akili zangu mbali, na watu ambao watatusikiza ni watu ambao akili zao zitasafiri. Msingi ni mwanzo wa kila kitu. Kila kitu duniani kina msingi.
Nyumba tu, lakini hata mwanadamu. Dunia ina msingi. Nilikupatia vesi ambayo Yesu yupo anasema, niliwachagua kabla haijawekwa misingi ya dunia. Mathayo 25:31 kushuka chini. Manake hata dunia ina msingi. Kanisa ina msingi. Ndoa yako ina msingi. Kazi yako ya mikono ina msingi. Jinsi ulivyoingia kwa Yesu, jinsi uliokoka, kuna msingi. Na maisha ya mtu huwa inaharibika kutokana na msingi ambaye wametoka ama amezaliwa pale. Ona msingi ambao Mungu ameweka kwa kitabu cha Mwanzo sura 1, kitabu cha Mwanzo sura 2. Hapa ndiko msingi wa dunia umewekwa. Mfano, Adamu alikuwa mwanaume peke yake ndani ya bustani ya Eden. Mungu akasema si vema akae peke yake, nitampa msaidizi anayefanana naye. Hata kama alisema anayefanana naye, hakumletea Eva anayemfanana kwa kila kitu. Kwa sababu angesema anayefanana naye, manake angemletea mwingine mwanaume kama yeye ili wafanane. Lakini akamletea mwanamke ambao kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Na Mungu akaweka misingi ya ndoa, akasema hakutakuwaka ndoa ya mwanaume na mwanaume hata siku moja. Tukiona ndoa ya mwanaume na mwanaume, manake misingi imeharibika. Bustani ya Eden ilikuwa kubwa, kazi zilikuwa nyingi, mifupa ya mbavu ya Adamu ilikuwa mingi, lakini Mungu akamletea mfupa mmoja. Kwa nini asimtoshee mbili wala tatu? Mungu akaweka misingi ya ndoa kusema hakutakuwa ndoa ya mume mmoja na wanawake wawili, haiwezekani. Tukiona ndoa ya wanawake wengi na mume mmoja, manake misingi inaharibika. Ni tendo haramu kama mwanamke anaweza kujivuna kusema ana mwanamke mwingine ndiye mke wake. Nimeiona kwa mitandao kuna kanisa za mapepo zinabariki zile ndoa. Mwanamke wote ambaye anaweza fanya michezo ya mapenzi na mwingine mwanamke ni mchawi. Kwa maana kimisingi haiwezekani hata mpaka sasa mbuzi ya dike inajua kama haina mpango na ingine dike. Hii matendo yote ambayo tunaanza kuona inatuonesha kwamba msingi umeharibika. Kain akamchukia ndugu yake, akamwonea wivu mpaka akamuua na akalainiwa. Manake Mungu akakataza mwanadamu kutosha uhai katika mwingine mwanadamu. Amelainiwa mtu anaweza kamata sumu au kufanya njama ya kumuuisha mtu yeyote yule, kwa maana unamtosha uhai, ni tendo haramu sana. Tunapoona watu wanaanza uana na kuchinjana, elewa kwamba msingi umeharibika. Noa akakunywa pombe mwenye haki, akalewa mpaka akaacha miguu yote wazi. Mtoto wake akamwangalia, na baada ya kumchungulia Noa akatoka akamlaani. Kweli mtoto amekosa, lakini pia mzee Amekosa kunywa pombe. Na ndio maana maandiko nasema wala msilewe pombe, lakini mjazwe Roho. Manake tunapoona wanaoingia kanisani wanaanza lewa, manake msingi umeharibika. Walipofukuzwa bustani ya Eden, walikuwa wanavaa majani wafichike utupu. Na Mungu akaona yale majani hayafichike kabisa. Yale majani yatakauka na jua, yakinyeshewa yatalobana na yataoza. Kwa hiyo Mungu akawaambia msiende na majani, lazima niwatengenezee ngozi ya kondoo ili niwafunike vizuri. Alafu unapoona mabinti wanavaa uchi, wanavaa majani, ile jipe za kuishia hapa, elewa kwamba msingi umeharibika. Askari anavaa mavazi ya kiaskari, mcheza mpira anavaa mavazi ya kucheza mpira, na pia kahaba anavaa mavazi ya kahaba. Mwanamke wote mwenye kujiheshimu anafunika mwili wake, kwani anajua heshima ya mtu inapungukaka hata katika mavazi. Sasa mnapoona wanawake wanataka kujiacha wazi, hasa wazee, elewa kwamba msingi umeharibika. Wakati ambapo watu hawana vipawa wanapenda cheo kanisani, wachuruzi wanajifanya wahudumu na hawana vipawa, usitafute kingine, elewa msingi umeharibika. Sasa ndiko maandiko nasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Angalia, msingi wa dunia ukiharibika mwenye haki, uende Waroma 12 mstari wa kwanza, inasema wala msifananishwe na watu wa dunia hii, itoweni mili yenu kuwa dhabihu takatifu. Usipime kufanana na watu wa dunia, kwa maana misingi ya dunia imeharibika. Usifanane. Mnaweza ingia kanisa moja na mtu na mfanane. Hii ni kwa ajili ya dunia. Lakini sikia, kama mtu ameanza maisha ya kiroho mubufu mubufu, buchawi buchawi, vitu ya maunabii unabii, hawezi tosheka na neno. Weka ile kwa kichwa. Ukiona mtu wa unabii anatosheka na neno, manake ni mchaguliwa, manake ameitwa. Lakini mtu mwanazoea kukunusa kunusa, haiwezekane unaomba fasi kuna Mungu mzima kama hapa, kisha uende tena kukonsulte. Watu wote wanaofuata wale watu wa kuwatabiria ni wapungufu kiroho. Kwa maana tunapookoka na tunajazwa Roho Mtakatifu, hata katika ndoto zetu Mungu anaweza kuongea. Ndio maana maandiko nasema hapo mwanzo kulikuwa, manake msingi ulikuwa mwanzo, haiko kutabiriwa, kulikuwa neno. Sasa kama msingi yako ilianzia kubule wa kukunusa kunusa, mwenye haki atafanya nini? Kuna unabii unaweza pewa mpaka unaachana na watu wa maana kwa maisha yako. Mimi sina muda wa kuombea mapepo nianze uliza unatoka wapi? Nani alikutuma? Jina yako? No. Ni kutokujua maandiko. Biblia ikusema tuulize pepo. Maandiko lisema amuru. Kemea. So ukiuliza pepo, pepo atasema kweli? Pepo ni mwongo, atasema ni shangazi yake ya bintu. Ndio alinituma nimkule butumbutumbu. Unaona, baada ya maombi inakuwa vita mjamaa. Msingi umeharibika. Unataka oa au unataka kuolewa, usione uzuri wa nje. Unataka kuajiri mtu ndani ya kazi yako, mtumike naye, usione jinsi yupo anaongea. Tafuta kujua msingi, tafuta kujua huyu anatoka wapi, usije ukateseke huku juu. Watu wengine tunaona wanaangara, kumbe ni vibambazi ndio vinaangara, kumbe msingi umeoza.
Na msingi ukioza, upepo kidogo ikipita, utautikisa na utaangusha nyumba. Usitembee na mtu kwa maisha ya kiroho ambaye haujui misingi. Akaanzaje na Mungu mpaka mahali amefikia ikawa namna gani? Ndio pale maandiko nasema watu wawili hawatembee pamoja pasipo kupatana. Unaolewa na mwanaume ambaye jamaa yao walitoka misingi ya kuoa wanawake wanne watano. Olewa, lakini subiri mwenzako atakuja. Subiri. Wako wanaume hawapashwi oa, kwani wamelainiwa. Wako wanawake wapashwe kuolewa, kwani wamelainiwa. Kila mara hata akiwa ndani ya ndoa anajisikia ni kama ana deni fulani. Sasa sikia, Daudi anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tukisoma Biblia vizuri kwa Zaburi 11 haitupe majibu Daudi akatuandikia mwenye haki ataomba. Manake nilisema juzi yale maswali yalimshinda Daudi mpaka akakosa majibu, kwa sababu alipata swali na akakosa jibu. Ndio maana alizaa Sulemani. Angelipata majibu kuhusu misingi asingezaa Sulemani. Kwa maana alipozaa Sulemani alimzaa kimisingi misingi, akamzaa na mke wa watu. Sulemani alipokomaa akawa kahaba maradufu kushinda Daudi, kwa maana misingi yake ilikuwa inaharibika. Ndio nikasema hivi, kila swali utajiulizaka katika maisha ya kiroho, ukishindwa kuyajibu, hata watoto wako watapigwa na ile swali. Hawezi kuwa mtu wa kuitika kila kitu. Mtu mzima ni mtu wa kujiuliza, hii inafika kwa nini? Kwa nini peke yangu mimi ndio niendelee kuishi maisha ya hivi? Juu ya nini sitambukake mipaka fulani? Juu ya nini jamaa yangu haiwezi kuwa na kimya? Kujenga ni nini? Kuishi maisha ya wokovu ni kitu gani? Na ili Daudi ajiulize misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Aliwaza vitu vingi ambavyo nitavigusa kwa asubuhi ya leo. Mnakumbuka Daudi? Mungu amesema mtu kama moyo wangu, l'homme selon le cœur de Dieu. Hakuna mtu mwingine wa vile mbiblia. Mtu kama moyo wangu. Daudi alipenda Mungu kiasi ambapo huwezi ukaelewa. Akatoa maisha yake apigane na Goliathi juu alitukana Mungu wa Israeli. Wakati sanduku ya agano ilikuya, Daudi akasifu mpaka nguo za mfalme zikatoka. Maana Daudi alikuwa anajua Mungu anapendaka nini. Haiwezekani mfalme siaonaka ingine sifa ya namna ile. Mpaka watu waliomtazama Daudi wakasema una kichaa au kitu gani? Akasema ninajua mahali Mungu amenitoa. Kama niko mfalme nimetoka kwenye mambuzi. Akasifu mpaka mavazi ya kifalme yake ikapasuka, na mke wake akamwangalia akaanza kumchekea. Mwisho Milka akalainiwa. Manake Daudi, nikiangalia tabia zake, watu kama ule ni wachache mdunia. Mfalme lakini mnyenyekevu sana. Anaita Mefibosheti kutoka Lodebar, wanakula naye meza moja, mpaka anamrudishia kila kitu cha Sauli. Moyo wa Daudi ni moyo wa huruma. Anataka kumuua Nabali, Abigail anapiga magoti, anamwambia samehe bumbafu ule mwenye alinioaka. Aseme hasira yote Daudi alikuwa nayo, akatulia, akasamehe Nabali. Manake tunapoona tabia ya Daudi tunaelewa kwamba ni mwenye haki, lakini kwa upande mwingine tunaelewa kwamba jamaa alikuwa msharati sana, mpaka ye mwenyewe akajiuliza ikakuwaje mpaka niishi maisha ya hivi? Akaelewa napenda Mungu sana, lakini misingi yangu imeharibika. Pale ndio shida iko. Kuna vitendo tunafanya mpaka wewe mwenyewe baada ya kukifanya unajuta. Unajiuliza, hii nikaifanya juu ya nini? Kukia mkanisa haiko sambla. Kuhubiri haiko sambla. Kuingia mafungo na maombi haiko kujitesa. Kutoa sadaka haiko kujionesha. Vyote tunavyovifanya tunaonesha Mungu kama tunakupenda, lakini pamoja na hivi misingi imeharibika. Somo hii imenipa maswali mengi sana. Je, maisha unayo njoo yenye uliwazaka? Tukasema hivi, misingi ya Daudi imetoka wapi? Nitafanya mifano mikubwa hapa. Kuja dada, kuja Nicole, kuja ndugu Frank, mkuje tu, msogee mbele. Pastor msogee, msogee. Karibu fundi, msogee hapa. Kuna mtu yuko hapa ananisikia vizuri? Frère, kuya na wewe. Msogee. Dada, kuya. Msogee. Pastor Maombi, karibu. Munisikie vizuri? Angalia kwenye Daudi anatokea. Ufrere tunafanya mfano, jina yake Yuda, mtoto wa Yakobo. Hapana Yuda aliyemtoa Yesu. Yuda mtoto wa Yakobo. Example. Sikia, sogea huku. Vijana wa Yuda wamoja walikufa bila kuzaa. Lakini sasa huyu Yuda alikuwa na kazi mbili tatu. Cha kwanza alikuwa mchungaji kondoo. Ile huduma aliifanya. Kwa sababu Waisraeli karibu wote walikuwa na kazi karibu za kufanana, kulima shamba na kuchunga kondoo. Na matatizo makubwa ya Yuda, akakutanana na kahaba ambaye anaitwa Tamari. Example hili. Huyu ni ameolewa. Shika yeye mkono. Tamari alikuwa anajitandia, anafunika uso wake. Sasa Yuda akawaza tu ni kahaba, kwani Israeli walikuwa wanavaa jinsi Waislamu wanavaa, wanajifunika. Na hakujua kama ni mwali kazi wake. Biblia inasema Yuda akazini naye. Baada ya kuzini naye wakazaa watoto wawili mapasa. Huyu huyu Yuda mwenye anaona kizazi katoka kwanza kwa ukahaba, ikaelekea ikaenda leta mwingine kahaba anaitwa Rahaba kahaba. Rahaba kahaba alikuwa kahaba international, manake yeye haiko kahaba wa mkartier. Muinchi wanajua kama Rahaba ni kahaba, naye akaingia katika kizazi. Huyu Rahaba kahaba njo anakia zala Obedi. Ona gisi jamaa iko natembea kutoka Muobedi. Kuna kia mwingine mwenye iko na laana zake anaitwa Rutu, ni wa Moabu.
Rutu amezaliwa namna gani? Loti anakosa banamuke ya kuzala nao, anakosa wanawake. Watoto wa Loti wanalewesha baba yao, banabaka baba, sababu waanzilishi wa ubakaji ni wanawake. Asini Biblia. Mke wa Potifa alikuwa mwanamke, alitaka kubaka nani? Yusufu. Watoto wa Loti wakabaka baba. Mzee naye alikuwa anazidiwa, akaitika abakwe, akazaa mtoto kwa mkubwa na kwa mdogo. Ule mtoto wa Loti ambao alizaa njo mnakuja wa Moabu. Wa Moabu akazaa Rutu. Rutu naye akakuya akajiunga mwa ile kizazi ya ile malaana. Unajua, ukiona kuna mtu alikuya mu maisha yako, manake misingi iliitana. Usikwe tu na hukumu, hapa banakuwa hivi kwao. Angalia na wewe, vilindi vinaita. Ndio maana usio wake wala kuolewa na uyavunja misingi, itakukokotea kikiko sawa wewe. Wakati wanakutana Riti na Boazi, njo wanazala Obed. Obed anazala Yese. Yese anakia zala Daudi. Sa Daudi yeye anapenda Yesu sana, lakini anaangalia katika kizazi chake misingi imeharibika. Akaoa wanawake 500. Labda mnisikie vizuri. 500 women, 500 na 200 wasiojulikana. Donc Daudi alikuwa anafika mjia fia anamwambia sheri jambo, we uko wapi? Asi mimi njoo ule bibi yako wa huko yulo. Asa comprendre mko trop. Kosa haiko yangu. Sasa Daudi pamoja na maombi, pamoja na kurukaruka, me papa ni baraka. Sasa siku moja akaona hii maisha haiko ya mtu mzima. Ifo niulize, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna watu najua wanapenda Mungu sana sana. Si kusema ni wanafiki, anapenda Mungu sana, lakini kuna kitu kinamkokota. Kwa sababu Daudi alikosa majibu ya misingi, akazala Suleiman. Eske mko hapa? Akazala nani? Ay, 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 ay. Mzee Suleiman yeye akaona saa vile mzee alikuwa anabembeleza. Jamaa akaoa wanawake 700. 700, 700. Na akakuwa na makahaba 300 wasiojulikana. Njo akafika munivu ya kusema yote ni ubatili. Aisha faa yote. Sasa sikia, Daudi ni mwenye haki lakini kahaba. Sulemani mwenye hekima lakini unaweza kuwa tu uko na specialite fulani, uko na talent fulani, lakini misingi. Eske niko nasikilikana hapa? Suleiman akazaa Yeroboamu. Tuendelee pole pole. Ikafika kipindi mwa hii kizazi ya Suleiman ya Daudi mnatokea shujaa anaitwa Hezekia. Hezekia akaoa mwanamke mmoja. Nataka nitangazie mtu mmoja hapa. Inawezekana utoke kwa misingi ya kuoza, misingi yenye inajaa takataka, lakini wewe uanzishe historia yako mpya. Kuna mtu mmoja ananisikia aseme amen. Kizazi cha mikoshi cha laana hakijengi, hakiolewe. Wewe unatoka mwa ile jamaa, lakini wewe unaanzisha historia mpya. Pakatokea Hezekia.
Sema Hezekia. Sikia sasa. Nani iko hapa nisikie vizuri? Hezekia akawa mwanamke lakini akakosa mtoto. Sikia kufasi nitakupeleka. Misingi. Kwa nini alikosa mtoto? Misingi litamwambia tafuta inji. Hakuna mtu atanisikia vizuri. Wa kiroho atanisikia. Tafuta wapi? Hezekia akasema hapana, kama tate yangu baba yangu tani alikuwa vile, mie sitakuwa vile. Nitasimama katika zamu yangu. Sikia, anaendelea katika kukosa mtoto na ni mfalme, magonjwa inampata. Anapata jipu. Kisha nabii Isaya analeta mizaa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa. Hezekia iko sala ambia Isaya, hauyasomaka Biblia. Tate yangu ye peke Daudi alikuwa kahaba na alisemaka sitakufa, nitaishi, nitatangaza makuu ya Bwana. Kisha mie sasa Hezekia, mimi naishi utakaso. Hakwambia Mungu biwili, akaambia tu Mungu, kumbuka nilivyotembea. Kumbuka manake nilikuwa tasa, nilikuwa na dua ya kwenda kuzini saa wenzangu, lakini mie nikajitenga na kila kitu kile. Kumbuka nilivyotembea. Bwana akasema Isaya, mwambie Hezekia na muongezea miaka 15, na Hezekia akaongezewa. Nasimama nikitangaza tarehe ya leo, Bwana akuongezee miaka na miezi. Hakuna mtu mmoja hapa aseme amen. Aongeze. Nani kwa hapa ananisikia vizuri? Kumbuka nilivyotembea mbele zako. Kumbuka. Hebu sikia. Mwa ile miaka 15 wataalamu wanasema Hezekia kazaa. Sasa royauté haiwezi katika juu ya sterilité. Ufalme lazima kuzaliwe mwenye atakomboa mfalme. Sa utasa haiwezi kata ufalme. Ndio maana kwa maana tuko mfalme wa Bwana, ile utasa ya ukosa pesa, utasa ya kutokuzaa haifai mu maisha yako. Manake nyuma yako kunatakiwa watu waje. Niko naeleweka vizuri? Sasa angalia Hezekia huyu, wakaendelea kuzaa, kizazi kikaendelea. Mnisikie vizuri. Kilianzia kwa nani? Kilianzia kwa nani? Kwa Yuda. Sasa nampenda Yesu sana. Mungu iko mbinguni. Anasema nitaenda kuokoa mwanadamu. Na juu niokoe mwanadamu lazima nizaliwe. Nisipozaliwa siwezi kuokoa mwanadamu. Nizaliwe katika, ukiangalia vizuri Yesu ni kuhani mkuu. Manake alipashwa zaliwa muzao ya Lawi. Kwa maana Lawi ndiye mwanzilishi wa ukuhani. Na kaomba Kristo azaliwe kwa Lawi. Kristo akasema hapana, Lawi hana matatizo mengi. Sitaki nizaliwe kwa Lawi. Niangalie fasi matatizo mingi ya Israeli imekaa. Akasema hapana, nitazaliwa katika kizazi cha Yuda. Mahali laana iko ni pale Yesu naye anakuyaka. Pale pale nitazaliwa. Mko nanisikia? Nitazaliwa katika kizazi cha Yuda. Sikia, ndio maana akaitwa Simba wa kabila. Haujanisikia vizuri? Akakuya iko anaangalia Yuda kahaba, Yuda alikuwa hivi, Yuda. Yesu akaenda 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 akatambuka bote. Salifika hapa akajua kule misingi Iliharibikaka. Sasa mimi nazaliwa sitajenga misingi, mi peke nageuka msingi. Njo maandiko inasema tumejenga juu ya misingi ya mitume na manabii. Nani njo msingi? Yesu. Ndani ya jamaa yako utakuwa fondema ya familia yako. Kwa nini Yesu aitwe msingi? Haijalishi umezaliwa na nani, haijalishi ukatoka muukoo gani, haijalishi tate yako alitambikia miungu ya aina gani, haijalishi laana ya kizazi chako, kwa sababu umeokoka, wewe njo utageuka msingi mwa ile jamaa yako. Watu wataendelea. Oh, nani iko hapa aseme amena? Sasa sikia, keki inanibariki ni hiki. Ikaomba sasa huyu mwanatoka muzao ya Yuda alete ukombozi kwa kile kizazi. Wakati anapita, Bartimayo akamwita mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mwana wa Daudi, lakini haiko kahaba. Mwana wa Daudi, lakini hana laana. Ni yeye amekuja kuchukua laana zetu ili kwamba tubarikiwe katika yeye. Na unakumbuka siku moja baba yake Daudi alikuwa anapiga mziki, Sauli akatupa mkuki mpige kwa mbavu. Bible inasema akaikwepa ile mkuki na ikaenda kwa kibambazi. Mkuki haikwenda kwa kibambazi, hapana. Ile mkuki ilipashwa enda Goligota ambapo mwana wa Daudi Yesu yupo, ili ipigwe kwa mbavu yake na damu na maji itoke. Saa inatoka, askari abadilishe aseme hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu, maana yake hana misingi ya Daudi huyu. Huyu ni mwana wa Mungu. Kuna mtu yuko ananisikia? Mrudie fasi yenu hapa, kazi itakuwa nguvu. Wakati tunarudia tunashangilia Yesu. Misingi. Sema misingi. Haukuzaliwa mjamaa ya laana juu lainiwe. Jamais. Ulizaliwa mjamaa ya laana juu njo ulete njia ya baraka mwa ile jamaa. Haukuzaliwa mjamaa ya umaskini juu ukufe maskini, haiwezekani. Ulizaliwa pale juu wewe njo ukuwe mwanzilishi wa baraka mwa ile jamaa. Haukuzaliwa mjamaa madivorce juu na wewe divorce, hapana. Ulizaliwa pale juu wewe njo ukuwe fondement mwa ile jamaa. Watu wakwe nasema hata kama tulishindwaka, lakini huyu kwetu ni msingi. Praise the Lord. Ndio maana nisimame nitangaze kwamba utafika kwenye kizazi yako haikufikaka, kwenye baba yako hakufikaka, wewe utafika. Utafanya kenye hakufanyaka. Hakuna mtu mmoja hapa aseme amen. Wewe hautajenga tu misingi, lakini wewe utakuwa msingi. Hatutakiwe kufanana na vizazi vyetu. Hatutafanana. Hatuwezi rudilia ile maisha ya mikoshi, maisha ya laana. Tumeshaokoka, tuko ndani ya Kristo, tuko juu ya msingi ambaye ni Yesu. Maisha yetu lazima iende mbali. Kwa wima tuombe Mungu. Mikono yako mbili juu. Ambia mwenzako niachie distance. Shi hapa tunaombaka. Mikono mbili juu, funga macho. Mwenye anatosheka anaweza enda. Shi hatutosheki, tunahitaji Mungu atuonekanie. Hii haiko maisha. Rakaboshe. Macho yako mbili ifungwe.
Tango yango yo e, tango ya molimo, tango ya mafuta e, tango ya bikamwa e, tango yango yo e, tango ya molimo, tango ya mafuta e, tango ya bikamwa e. Amina sembola loboko, sembola loboko na yo, sembola loboko, tongwa lelo nga namona yo. Tu es le oui et l'amen, le oui et l'amen. Tu es le oui et l'amen, le oui et l'amen. Nani, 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 nani akufa mponga nakoma moto ya bozwi? Nani amona mpasi mponga nazwa ngolu?
C'est toi, Seigneur.
Nani akufa mponga nakoma moto ya bozwi? Nani amona mpasi mponga nazwa ngolu? Amina sembola loboko, sembola loboko na yo, sembola loboko, ntongo lelo nga namona yo.
Rekeboshaka.
Tu es le oui et l'amen, le oui et l'amen, le oui et l'amen, le oui et l'amen. Tu es le oui et l'amen, le oui et l'amen. Nani, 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 yeah. Nani akufa mponga nakoma moto ya bozwi? Nani amona mpasi mponga nazwa ngolu? Nani azanga mponga nakoma moto ya bozwi? Nani, nani, nani? Obongola mai vinyo yo fils de vigneron te.
Yonde. Oh yes.
Obongola mai vinyo yo fils de vigneron te.
Yes.
Osala mopepe serveur ememela ba
Sembola loboko.
Kai na désert. Amina kokisa tango yango yo. Oh, tango ya molimo. Amina salela tango
yango yo.
Salela tango. Eyelanga oyo nazoluka, eyelanga oyo nazoluka.
Yes.
Eyelanga oyo nazoluka, eyelanga oyo nazoluka. Amina sembola loboko, sembola loboko na Sembola loboko, ntongo lelo nga namona yo.
Ozoso sembola yango, Seigneur.
Tu es le oui et l'amen,
Amina.
Le oui et l'amen.
Amina.
Tu es le oui et l'amen,
Amina.
Le oui et l'amen.
Amina.
Amina salela.
Priez ton Dieu, priez ton Dieu.
Yahweh. Nani, nani,
Je sens la présence de Dieu.
Nani, nani,
Yes.
nani,
Je sens la présence de Dieu.
Nani, nani.
Bomoa, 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 bomoa.
Bomoa, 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 bomoa. Nani atabomoa zaidi ya ndugu yake? Nani atabomoa zaidi ya ndugu yake? Bomoa, bomoa. Iwe magonjwa ya jamaa na ibomoa, iwe laana ya jamaa na ibomoa, iwe mikoshi ya jamaa na ibomoa, kukosa ndoa na ibomoa. Yes. Je suis en train de détruire tous les fondements maléfiques dans ma famille. Au nom de Jésus. Bomoa. Rakabababababa.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.